Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amma baad, ndugu zangu mliokusanyika hapa au tuliokusanyika hapa, kwa hakika hapa mimi sina la kuzungumza, kwa sababu kila ninakozungusha macho naona imekusanyika elimu tupu. Kwa hiyo hata sielewi kwamba nianzie wapi au niongee lipi. Pengine nimesimamishwa ili na mimi nijulikane tu kwamba nahusika na mimi katika madrasa hii. Sijui mnanielewa? Nimesimamishwa ili na mimi nijulikane tu kwamba na mimi nahusika kwenye madrasa hii. Nahusika vipi? Nafikiri kaanza kujieleza mwalimu mwenyewe kwamba nimeanza naye kule Tanga, kule Usagara, japo kwa muda mfupi. Mimi nilipoondoka ndio akaletwa Sheikh Sururu, akawa yeye ameshika nafasi hiyo, na kwa sababu alikuwa na utulivu wa huku huku mjini, basi yeye amekwenda naye huyu bwana mpaka hapo walipofikia. Mimi utulivu ulikosekana baada ya kuwa baba yangu na mama yangu wamefariki kule ambako ni nyumbani. Sasa atakayebaki pale nyumbani ni nani kama sio mimi? Ndio ikabidi nikienda kwa shekhe, nikamuomba shekhe, nikamfahamisha shekhe kwamba shekhe, baba yangu na mama yangu tayari wako barzakh mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ambaye anahitajika kuwa pale sasa hivi ni mimi. Kwa kweli nashukuru kwamba nimeondoka kwa Shekhe Muhammad rahmatullahi alayhi vizuri, nimeondoka vizuri kwa kweli, sijisifu, lakini ikishafikia hatua shekhe mwenyewe kanishika mkono akaniombea mbele ya Shekhe Yusuf, nikapewa na mimi kijikaratasi kama hivyo walivyokuwa wakipewa hawa vijana. Shekhe Yusufu ambaye anafahamika kwa Subki alimuuliza shekhe kwamba nimwandikie kitabu gani katika hii shahada yake. Shekhe akamwambia andika vitabu vyote, na kweli kuandikwa kitabu maalum, aliambiwa andika vitabu vyote. Na kama hamwamini, mnaweza mkaniambia safari nyingine nikaja nayo inshallah. Hiyo shahada ninayo mpaka sasa hivi. Katika hawa waliopewa shahada leo hapa, yawezekana hawajazaliwa mimi nilipopewa hicho kikaratasi, lakini ninacho mpaka leo, kimo sandukuni mwangu na kitunza, ukikishika kinasomeka. Kwa hiyo ndugu zangu, nyendo ni zile zile za shekhe anazokwenda nazo na wajukuu zake pia, au vitukuu vyake au visukurunya vyake vinakwenda hivyo hivyo, sinaelewa, vinakwenda hivyo hivyo, sio kwamba vinaibaiba au vinaigaiga, vinafuata mwendo ule ule mwenyewe shekhe alikuwa akifanya, kwa sababu shekhe alikuwa akitupa shahada, sinaelewa. Sasa kama wewe huamini, ni wewe shauri yako, na kama huamini, ukijitia ufundi utakuja someshwa hapa mpaka uone aibu, sinaeleweka. Sasa kama mimi ni Msambaa, lakini kuna mama yangu mmoja kule Tanga, wewe Msambaa, Msambaa vipi? Mbona Kiswahili chako wewe? Nikamwambia nimelelewa kiqurani Qurani, Waislamu, nikamwambia mama yangu alikuwa ni Mdigo, huyo mama ni mke wa baba mdogo. Ananiambia, wewe vipi, mbona Kiswahili chako nikisikiliza na Wasambaa, mbona? Nikamwambia mimi ni vile nimelelewa kiqurani Qurani, ndio maana Kiswahili nacho kinakuwa kizuri. Kwa sababu ya nini? Ya uzuri wa Qurani. Na wallahi wa billahi wa tallahi, mtu aliyesoma vizuri Qurani na Kiswahili chake pia kinakuwa kizuri. Kama hamwamini, nimsimamishe mmoja ambaye hapana, hatuwezi nikafanya hivyo. Mwalimu wetu alikuwa aligombeza, sasa hivi hilo lisifanywe, sinaelewa. Kwa hiyo nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia pamoja na taabu, dhiki niliyokutana nayo. Mnafahamu upande huu wa kwenda Mombo, nyinyi watu wa Tanga, si mnafahamu upande wa kwenda Mombo huko kwenye mkoa wetu wa Tanga? Tumeanza kutengeneza gari kuanzia Mombo pale, tumeshuka sote, tuko nje, ikatengenezwa, tukaondoka tukenda, ikatengenezwa, tukaondoka tukenda, ikatengenezwa hapa njiani hapa. Lakini tumevumilia, tunajua tunakwenda wapi, ndio maana tukavumilia mpaka Mwenyezi Mungu amejalia sasa hivi tuko pamoja hapa, mwaniona nimesimama hapa. Kwa hiyo nimesema kwamba sioni cha kusema hapa, lakini nashangaa mnasema salamu alaykum wa rahmatullahi.